Serikali imefutilia mbali pendekezo la kubinafsisha mashirika ya utayarishaji sukari inayoyamiliki, ikisema kuwa mashirika hayo yatasalia kuwa ya umma, lakini ni sharti yawe na mikakati thabiti ya usimamizi. Akiongea huko Malava katika kaunti ya Kakamega, Rais William Ruto alilalamikia utendakazi duni wa mashirika hayo na kuwahimiza wasimamizi kuimarisha hali.
Rais William Ruto alikuwa katika maeneo ya magharibi mwa nchi na Rift Valley kwa siku ya pili ambako alizindua miradi ya maendeleo. Rais alizindua mradi wa kuweka lami kwenye mtandao wa barabara wa kilomita 13 katika eneo bunge la Malava, kaunti ya Kakamega, na pia ujenzi wa mtandao mwingine wa barabara ya umbali wa kilomita 61 katika kaunti ya Uasin Gishu.
Haya mabibi na mabwana, sasa Mheshimiwa Rais.
Ni hapa ambapo rais alitangaza kwamba serikali imebadilisha pendekezo lake la kubinafsisha mashirika ya utayarishaji sukari. Hatua hiyo iliyonuiwa kuimarisha utendakazi wa mashirika hayo ya kiserikali, hata hivyo, ilipingwa na wadau mbalimbali.
Mimi nataka niwaambie ile mambo ya privatization tumeifutilia mbali. Hatutaki kugombana na wananchi hapa kuhusu ancestral land, sijui shamba ilikuwa ya nani. Shamba itaendelea kuwa ya watu wa Kakamega, ile ya Nzoia itaendelea kuwa ya watu wa Bungoma.
Hata hivyo, rais aliwahimiza wasimamizi wa mashirika hayo waimarishe hali.
Mimi niliwaambia hii mambo ya sukari hapa tutaibadilisha, si ni kweli? Kwanza tumeweka orodha yote ya madeni ya hizi kampuni zetu, na tuko na deni bilioni 60, na nimesema hiyo bilioni 60 serikali ya Kenya tutachukua na tutaiondoa katika vitabu ya kampuni zetu za sukari. Nyinyi mnanielewa? Madeni yote tutaweka kando, tutaenda kupambana na sisi kama serikali vile tutang'ang'ana na hizo madeni. Hii kampuni kama ni ya Mumias, kama ni ya Nzoia, kama ni ya kule Sony, kama ni ya Chemelil, kama ni ile ingine, yote Miwani tutarudisha kwa wenyewe.
Rais William Ruto aliyeandamana na spika wa bunge la taifa Moses Wetangula na waziri mwenye mamlaka makuu Musalia Mudavadi miongoni mwa viongozi wengine, alikariri ombi lake kwa chama cha muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya kusitisha maandamano yanayopangiwa na badala yake kuyapa fursa mashauriano ya pande mbili.
Sasa ati wamekataa hiyo ya kwenda kuongea kwa amani kwa bunge, ati wanataka kurudi maandamano, ati waende wavunje mali ya wananchi, ati waende waharibu biashara ya wananchi. Mimi nataka niwaambie, mimi ndio commander in chief. Nyinyi mtajua hamjui.
Yeye alishinda ama hakushinda? Alishinda ama hakushinda? Si namna hiyo?
Vile tulivyo hapa ndiyo maandamano yetu ya maendeleo. Kesho maandamano yetu ni kwa mashamba, kupanda chakula tulishe Wakenya na familia zetu. Ile tunawaomba ndugu zetu na Wakenya kwa jumla, kura imekwisha, watu wameanza safari yao.
Rais atakamilisha ziara yake ya kikazi ya siku 3 katika eneo hilo hapo kesho, ambapo atazindua miradi zaidi ya maendeleo katika kaunti ya Pokot Magharibi. Wycliffe Okech, Dira ya Magwiji.